Watu wengi sana ambao wanatamani waanze kufanya biashara, lakini wanajikuta mpaka siku ya leo bado hawajaanza kufanya biashara. Kwa hiyo kila mwaka unapofika anasema mwakani nitaanza kufanya biashara. Mwaka unapofika anapeleka tena mbele, anasema mwakani nitaanza biashara. Kwa hiyo unajikuta alikuwa na wazo hilo wazo mpaka miaka 5, lakini bado hajalifanyia kazi. Kwa hiyo kuna sababu ambazo zinasababisha mtu asianze biashara. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu sababu zinazosababisha mtu ashindwe kuanza kufanya biashara. Sababu ya kwanza ni watu walio wazunguka. Watu wengi sana wanashindwa kufanya biashara kwa sababu ya wale watu ambao wamewazunguka. Kumbuka kuwa kuna watu ambao wanatamani kuona unafanikiwa katika biashara zako, unafanikiwa katika maisha yako, lakini pia kuna watu ambao hawapendi kuona ukiwa unafanikiwa kwenye maisha yako na unainuka katika biashara yako. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unapokuwa una wazo wa kufanya biashara, unakwenda kuwashirikisha, basi watakuvunja moyo na kukatisha tamaa ili usiweze kufanya biashara. Kwa hiyo ni vizuri sana kukaa na watu ambao wanatamani kuona unafanikiwa, lakini pia wanatamani kuona unafanya biashara. Sababu ya pili ni historia ya nyuma. Kumbuka kuwa historia ya nyuma ina mchango mkubwa sana wa kusababisha wewe uanze biashara au usianze biashara. Kwa hiyo kama utakaa na mtu ambaye alifanya biashara na akashindwa na hatamani tena kufanya biashara, moja kwa moja ana uwezo mkubwa sana wa kuvunja moyo na kukatisha tamaa wewe ili usiweze kuanza kufanya biashara. Kwa hiyo ni vizuri sana kuangalia historia za wale watu ambao upo nao muda mwingi na nyakati nyingi. Kumbuka kuwa kuna watu ambao wameanza kufanya biashara wamefanikiwa, lakini pia kuna watu ambao wameanza kufanya biashara wamefeli. Kwa hiyo ni vizuri sana ukajifunza kwa waliofeli, lakini pia ni vizuri sana ukajifunza kwa waliofanikiwa. Kwa hiyo kumbuka kuwa unaweza ukaanza kufanya biashara ukafanikiwa pia. Kwa hiyo ukijifunza unaweza ukainuka katika biashara yako. Sababu ya tatu ni kuogopa kushindwa. Watu wengi sana wanapokuwa wanafanya biashara wanaogopa kushindwa, kwamba naamini kwamba je, nikifungua biashara yangu wateja wasipokuja, je, nikifungua biashara yangu bidhaa zikiharibika, je, nikifungua biashara yangu ikikutana na changamoto fulani. Kwa hiyo anajikuta kwa sababu ya kuhofia kushindwa, anajikuta anashindwa kuanza kufanya biashara. Kwa hiyo ni vizuri sana kuendelea kujifunza, ni vizuri sana kuanza kufanya biashara. Kuna vitu vingine utajifunza hapo hapo utakapokuwa unafanya biashara.